Mtu kama huyo, na tutamusukuma, tutamufinya na atajua watu ya Bungoma ni nani. Na mimi naambia Bungoma kuanzia Tongaren, Bumula, Mount Elgon, Sirisia, Webuye East, West, Kanduyi, kwamba hata Kimilili yenyewe hawachani na mchezo. Hatuwezi kuweka kaunti hii kwa mikono ya kijana mkora, na hatutakubali. Hii kaunti imeumia. Sasa tunataka mtu yule ambaye anaweza kuponyesha kaunti ya Bungoma, na sio mwingine, ni Gavana Fresh Tim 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 Tim.
Wanyonyi.
Unasema si mimi, ni sisi. Tim Tim.
Wanyonyi.
Nataka nione kama Tim Wanyonyi ndio next governor ya Bungoma. Nataka nione na nione na nione na. No pastor ta wewe ni wa didmus ita. Nenye mbone lundi khulole. Nenye mbone nanu, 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 nanu. Hiyo ndio mimi nataka. Na ndio mnatengeneza roho yangu.
Asante.
Sasa tukikao checks, nenga khumala khumina chicheki.
Asante.
Basi ne khubamina sindu nga lwala. Khubamina sindu nga lwala. Nje khukule babana esukari. Wawulile? Kama muli team, team. Team, team. Very good. Mwabirire likera. Nataka kila mtu akitoka hapa aende auze ujumbe ya team Gavana Fresh. Vile mko hapa maelfu namna hii, enda muuze jina ya Tim Wanyonyi kwa ground. Tumepanga mnaenda huko kumuona kwa vile constituency zote zimeenda. Na ile mikakati Tim Wanyonyi ameweka kwa ground, huyo mtoto ni ndoto. Because yeye anarukanga tu mara na helicopter, anaruka tu na magari yake, lakini sisi tuko na mikakati. Tim Wanyonyi amelay foundation ya kuhakikisha we mwana wa Kiare wewe, ewe niye walu wewe, uchunge sana. Na nitatuma vijana wakuangalie. Huyu uko wapi hapa? Nataka mseme William Ruto, nione watu ya William Ruto, nione huo. Hapana, mkono ni mbili, unainua hivi. Two term ya William, hapo, hapo. Hapo. Two term, hao wamekaa chini, amuka na muonyeshe. Amuka juu na muonyeshe hiyo. Angalia huko na hata hapa. Wacha nisimame hapa ndio nione sawa sawa. Nione. Nione team, team. Nione William Ruto. Nione William Ruto. Ile kazi William Ruto amefanya, si ati mimi naongea bure. Si ati mimi nataka kufurahisha William. William amefanya kazi. Nikikuhesabia, nitaanza na barabara kutoka Nairobi Rironi, Toll Carriage. Saa hizi magari haitaua watu barabara ya Busia hii. Laini nne upande hii, laini nne upande mwingine. Inaitwa Toll Carriage. Nyinyi mmeleta town, watu wanaandikisha SHA. Hapa kuna watu hawajaandikisha SHA. Ndiyo inasaidia kama uko na shida, kama umeanguka na pikipiki, kama uko na ugonjwa hata kansa, hiyo ndiyo itakuokoa. Itasaidia wewe na mtoto yako. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, saa hii mumeona stima vile inaendelea. Na bado tunahakikisha kwamba kila mtu amepata stima. Na ni William Ruto ndio mwenye hiyo maneno. Kwani mimi Waluke ningetoa pesa wapi ya stima? Sisi tumepewa milioni 250 ya stima. Tunataka itembee kwa kila mtu. Unaona hii elimu iliharibiwa na President Uhuru na Matiang'i. Akaenda Amerika akaleta vitu inaitwa sijui GSS. JSS. Sisi tulikuwa na masomo mzuri na watoto yetu. Sasa mnaona vile imekoroka nchi. Imeharibu. Hiyo ni mambo ya Uhuru Kenyatta na Matiang'i. Alafu anakoroga, anataka kuincite vijana, eti vijana wafanye vurugu kwa nchi hii yetu. Mtu kama umeretire, kama Rais Uhuru Kenyatta ameretire. Sisi tuko na Rais William Ruto, kijana chipukizi, kijana anajua kazi.
Ruto anaelewa anatoka wapi, anaelekea wapi. Opposition ya hawana macho, hawaoni, hawana masikio, hawajui, hawana agenda, hawajui watoka wapi wanaenda wapi. Kazi yao ni kuchochea vijana, kazi yao ni kuchochea nchi, kazi yao ni kuleta maandamano ya kuharibu nchi ya Kenya. Sisi tunataka mtu mchapakazi, William Ruto. Na wangapi nione kwa vidole wale wanasema William Ruto two term, two term, two term, two term, two term? William anatosha ama hatoshi? Na amesema mwaka huu, kwa vile wakati ule kuna sijui ni ilikuwa ni nini hakukuja, but amesema this year 31st atakuwa hapa, atakuwa hapa kwa hii sherehe ya mpira hii, na kabla hiyo tena anakuja kuangalia miradi ya barabara. Tunataka abomoe hii barabara kutoka Lwakhakha, Sirisia, Chwele mpaka Kamukuywa, ipanuliwe iwe kubwa, isiue vijana wale wanatembea kando kando. Mnasikia hiyo? Nyinyi mko na habari hiyo kwamba Ruto anajua hii kazi vizuri?
Hatuna.
Hatujawahi kuona rais ambaye anaweza fanya kazi 24/7. Na kumbe nchi hii, chukua kijana awe rais.
Ni Ruto.
Unaona mambo ya housing saa hii, enda hapo kwetu, enda kwa TTI, enda ona vijana wanaandikwa kazi. Tunataka kuweka nyumba 300 hapa, tunataka kitu kama hiyo, na tunakuja hapa ingine, tunakuja hapo kwa AP, kama sio AP ni kwa DO hapo juu. Tunataka eka 3, labda DO hivi nyumba yake tutaangusha. Tunataka kuweka tena nyumba 300 ya kusaidia nyinyi, ya kusaidia hata mapolisi.
Ni maendeleo.
Tunataka kubadilisha sura ya Sirisia. Tunataka kubadilisha sura ya Bungoma. Mnasikia? Mimi kama chairman ya Western Region Parliamentary Caucus, nataka kabila zote mupendane, mshikane, muelewane. Hatutaki mambo ya ukabila hapa. Tunataka tuwe na amani. Lakini mambo ya Changara, Changara iko Sirisia.
Hiyo boundary
Na hiyo mimi nasema ukweli na ukweli na ukweli. Changara huyo ndio aondolewe mara moja.
Kabisa.
Hii wachana hii, huyu MP Mteso huyu Kaunya anaongea mdomo mdomo mdomo. Mimi sitaki kusikia mambo ya Kaunya. Kaunya amekuja kwa bunge juzi na alikuwa huko APTC, na huyo mtu anaitwa Osia, mtu ya ukabila. Na ukienda kwake kila village ameweka chief, ameweka village, ameweka assistant chief. Kama hiyo ndio factory ya machiefs ya administration. Tunataka achunguzwe. Naweka hii kwa CID na anti-corruption. Wachunguze aliweka hizi. Yaani ukiwa katika ofisi ya rais, sio ati unaitumia vibaya kama vile Osia ametumia.
Wewe utamwacha.
Hatutaki vitu kama hiyo.
Wewe utamwacha.
Ukiwa ofisi ya rais unakuwa unatumikia Wakenya wote. Lakini sio ukabila tunajaza kila kitu kwenye. Machifu sijui mia ngapi, maasista chief sijui mia ngapi, na Wakenya wengine hatuna. Na halafu ati sisi tunasema ati Osia, ati Kaunya, wakwende huko, mimi hapa hapana nataka.
Ongana nao.
Nataka watu wa Sirisia muamuke. Nataka muamuke. Changara iko Sirisia. Kama mtu uko Changara, kama huyu mtu uko Tinga Moja, ujue wewe uko katika Bungoma. Kwa nini iwe aseme Changara na title deed siko Bungoma hapa? Kwani mimi ni mjinga? Kwani mimi nikiongea si anipeleke kotini? Anipeleke aseme Waluke anasema. Na mimi narudia kusema na nitaendelea kusema kwamba Changara iko Sirisia. Changara iko Sirisia. Na serikali ichukue hatua ya haraka kuhakikisha kwamba hii maneno imetekelezwa. Kwamba huyo DO amekuwa ameondolewa. Kwamba degazettement ya hiyo division imekuwa degazetted. Na kama hawatachukua hatua wenyewe, hiyo mimi nitaambia wananchi wachukue hatua. Kama hawatachukua hatua. Tumevumilia kwa muda mrefu. Wakitaka wakuje washike mimi. Mimi hata nimezoea jela. Nimewahi fungwa hata miaka 74.
Na mimi sitasituka ati hao wanatisha tisha, wanatisha nani? Mimi niliserve 74 years na nikarudi, my friend. Kwa hivyo hutacheza na Sirisia mimi nikikuangalia na macho. So DO wamuondoe ama wagazette iwe division ya Sirisia, la sio hivyo serikali itajilaumu yenyewe. Kwa vile tumetangaza na wameona. Ukiangalia kwa map, Changala iko Sirisia. Title deed wanakuja kwa bodi ya Sirisia hapa. Na hatutakubali hiyo muda tulingoja, walichukua nafasi hiyo, chance, nafasi hiyo, advantage. Kwa vile mimi nilikuwa jela. Sasa mimi haniko jela tena. Mimi si mliomba? Si mliomba? Si nilirudi? Si mimi ndio huyu? Si mimi ndio huyu? Hutachezea Sirisia tena. Nimewaambia na nimesema na serikali imesikia. Kama hawajasikia wachukue hatua saa hii, ni sasa hivi, chukueni hatua. Unasikia? Basi, wacha nipe chairman ya CDF, watu ya CDF watu address. Tunaleta pesa chungu nzima kugawia watoto. Tunalipia watoto 6,000. Na ngao hatuwezi kumaliza kila mtoto. Najua hii pesa sisi walitunyonga, wakatupea ward tatu, na wenye walifanya hivyo ndio wanajua kwa nini. Watu wanaogopa Sirisia, Sirisia, Sirisia. Unasikia? Na mimi niko na nyinyi mpaka nikufe. Hakuna siku nita reverse. No reverse gear. Sawa sawa? Mumanye muli munende omubunge Stingamu. Munende omubunge Naitiriani. Mwende mchukue kura, watu yangu. Mwende mchukue kura. Mwende mchukue kura. Kama huna ID, enda chukua hapo ID. Na nimeona DO hapa. Niliona DO ako hapa. Wewe, nimeona DC, sijui DC haonekani. DC huyu alikuja na sijamuona. Sijui anajificha wapi. DC inatakana akifika mahali anatafuta mbunge wake. Lakini amekaa karibu mwezi inaelekea na sijamuona. So mimi naitisha DC kuonekana. Atoke kwa nyumba. Mimi nasikia kazi yake anafanyianga kwa nyumba. Sisi hatufanyii kwa nyumba, tunafanyia nje. Tunafanyia kwa ofisi. Kwa hivyo huyo DC ajue namna hiyo. Asanteni watu wati. Nimekuwa na Mwela, nyinyi. Nimekuwa na Mwela, nimeona maajabu. Wazazi mumehamisha watoto kutoka Sirisia Sub County, aidha na mmepeleka Kabuchai ama mmepeleka Kimilili. Huko ndio ofisi inaenda, unakuta milioni 1 inaenda Kimilili, milioni 1 na nusu inaenda Kabuchai. Na mimi sijaona cheki ya Kabuchai ikilipia mtoto hapa. Hiyo nanu lacho ya Sirisia. Tunataka sisi wenyewe fwabene khuchoye Sirisia yefwe. Nimeona pesa ya DTI. DTI iko hapa. Nenonyola chisendi chawelele ekisiwa namwe Kanduyi, Sang'alo. Nanu cha khuchoya Sirisia. Amukeni, change akili, change ni ya yenyu. Mulipila babana basoma ano busomi buli the same. Nacha mubikuli sayi khwombele, biye sayi khwakhurera babalimu bosi. Khwenya kamakela mwalimu nakhabisia ta, nekhutila ninaye. Khwenyile balimu bali muno benyukhasi. Basomie babana mala fwesi bakhuyile babana mu university. Neli bana khuyila babana mbo munane, ne sikuli ndala eyo Kamusinga yayile babana 400 mu university at one go. Yaani kuna uzembe kwa walimu wa hapa kwetu. Na nataka walimu wachangamuke, waamuke. Kumekucha, kumepambazuka, walimu wa Sirisia. Bungoma West Sub County. Kama ibisunumwa mwana anyola E, E, E.
E zimejaa hivi.
E, sasa hiyo, babana bosi banyola E. Sasa hiyo ni masomo aina gani? Mara wakulipe bursary. Tunalipa bursary.
Nabole nalyanyenda le.
Wawulile?
Nalyanyenda le. Nabole nalyanyenda le nandi
mheshimiwa. Chairman, welcome.
Basi asante, bandu waketi mundu. Bandu bekhale kake.
Watu watembee, waketi.
Ambrose. Tena papa. Ekazi solambechanga papa. Uweze. Namwe bakhung'onesa sayi. Esabe busa papa.
Bang'ona.
Muchuli khuli nende Lwandanyi
nende Sibebichi.
Si tuunde tu naifanye.
Balang'ona.
Sawa.
Mong'ona laptop ano.
Eh?
Namwone nende laptop ano.
Na